Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Kama kawaida yetu tunaendelea kukuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha. E bwana, taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu ajali aliyoipata msanii Beka Flavour. E bwana, Beka Flavour amepata ajali usiku wa kuamkia leo alipokuwa akitokea kwenye studio, lakini aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni salama, yupo vizuri, hajaumia, hajaudhurika. Na aliweza kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na alivyopata ajali.
Pole kaka kwa ajali ambayo umeweza kuipata siku ya jana.
Nashukuru, asante sana.
Kwanza ilikuwaje? Kwanza tunaomba kwanza ushare na sisi labda ilikuwaje mpaka ajali hiyo imetokea, labda kuna kitu ambacho kilisababisha hiyo ajali.
Kila ajali zinakuwa na sababu, alafu ni ajali tu kama ajali zingine zinavyotokeaga. Kama watu wengine wanapata ajali, basi jana iliandikwa na mimi kupata yangu kupata ajali, basi ikatokea hivyo. Kwa hiyo ni ajali ya kawaida tu kama ajali zingine. Nilikuwa narudi usiku, kwa hiyo imetokea tu, yani ghafla tu nimejikuta nimevagaa ni frame hizo. Kuna frame fulani huku maeneo ya Tabata. Kwenye frame kuna mabanda yamejengea kwa nje, kwa hiyo mabanda ndo mabanda ambayo nimeyagonga yote haya mabanda matatu hivi yalikuwa kama. Kwa nimejikuta tu nimekuwa hapo usiku, unajua usiku tena saa 8 saa ngapi tukachoka kwa nini kama hiyo.
Labda ulikuwa unatokea maeneo gani? Ulikuwa unatoka studio ama ulikuwa uko kwenye mizunguko yako ya kutafuta pesa?
Nilikuwa natoka studio.
Kwa hiyo ndio ajali hiyo ikatokea. Labda ni gari ambayo ilifeli brake au ni kulitokea nini sasa mpaka Beka kujikuta umeweza kuzimamia frame?
Gari haijafeli breki, haijafanya chochote. Yaani ni mimi. Yaani hayo naweza kusema ni makosa ya mimi dereva. Sasa ni uchovu usiku, unajua ni usiku eh.
Okay. Yeah.
Kwa uchovu tu na vingine kulikuwa ni hiyo ni kona ujue. Kwa kipindi nakata kona nilikuwa nimefeli.
Yeah.
Yaani kona kidogo nikajikuta ndo hapo kwenye nimesoft sana mpaka naona hivyo yani. Kwa ni ajali tu kawaida sio sana.
Na pole sana ndugu yangu. Labda kuna tatizo lolote labda umeweza kupata?
No, mimi sijapata, yani mimi sijaumia sehemu yoyote. Yaani mwili wangu hujapata tatizo lolote. Ni gari tu kidogo kama unavyoliona pale chini kidogo kwa vile.
Okay.
Lakini mimi sijapata shida yoyote. Poa.
Kuna watu wengine labda ulikuwa nao au ulikuwa peke yako kwenye gari?
Nilikuwa peke yangu.
Pole sana kaka, pole sana.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu.